Si uachane tu na mimi.
Smile Prince ameachiliwa kutoka prison. Ni prison ama ni police station? Ni police station, hata hakuwa amefungwa.
Nimekuwa jela manze, nimetoka kidogo, niliguzwa guzwa, but niko best, niko sawa. Unajua mimi vile nilikuja nikaongelea story ya Chala, mimi nilisema Chala kuna vitu mbili, nyinyi ndio mlienda mka exaggerate. Mimi sijataja vitu mbili ni nini. Mi vitu mbili nilikuwa namaanisha ni alikuwa na gari mbili, hiyo ndio nilikuwa naongelelea.
Lakini mwenyewe anakuja kusema, oh, nimetoka prison, sijui nimepigwa pigwa kidogo. Lakini kitu Smile Prince anafaa kujua, watu saizi si wajinga. So saizi Smile Prince ameachiliwa, amekuja hapa, ameruka kila mtu guys. Wakenya milioni ngapi? 50 walisikia vizuri na kila mtu akajua vizuri Smile Prince, na akasikia vizuri Smile Prince akitusi PRINCE CHALA. Ni nani hakuelewa kitu alisema?
Chala, tumeweza kuona Smile ameachiliwa. Unasemaje kuhusu hiyo story?
Mi hiyo story hata, by the way, story ya Smile na mimi sahii, mi for my side imenichosha. Usually I'm not a man of dramas, sipendi hizi vitu zinaendelea zote. So he was released on a cash bail, tunaongojea kotini. Mimi hiyo story hata staki, I don't want to be involved in that story once again. Si umeona ametokea online akasema vitu mbili ambayo yeye alimaanisha ni gari mbili. Si uliona hiyo story? So for me, I just want to say, my brother, mimi staki hizi kipindi za online because hata inaniharibia jina kabisa. You just focus with your life bana. Focus with your life. Me, I was just focusing with my life. Focus with your life.
Hmm? So saizi ametoka huko amebeba kila mtu mjinga. Oh, si kusema hivyo, ni nyinyi watu mlitoka mkaanza kusema maneno yenyu, ni nyinyi watu wa comment section mlitoka mka sijui anasemanga nini? Mkaongeza chumvi, watu wa mabloggers wakaongeza chumvi wakasema, oh, ati mimi nimesema PRINCE CHALA ako na vitu mbili, ako na vitu ya mwanamke na mwanaume. Mimi sikusema hivyo, nilimaanisha ako na gari mbili. Nani ni mjinga akusikia vizuri? Wakati ulikuwa unamuita Sister Caro, ulikuwa unamuita Sister Caro kwa sababu ako na gari mbili guys.
So pia yeye alitokelezea pale online, kuna vitu mingi zenye aliweza kuongea about mimi, yeye ndo alianza. Sasa inabidi tuende kotini and tuliambiwa tusiongee anything about this case hapa online, so turudi tu kama normal, tuko sawa. Chala ni brother angu, anajua mahali tumetoka na yeye pamoja. Kuna wale ambao wameingililia wakiongea mambo mingi, lakini mimi na yeye ndio tunajua, sawa sawa. So I don't want to talk anything about the case. Tunaachilia tu mkono wa serikali iweze kuchukua hatua yake, na yale mengine tutawajulisha baadaye, si ndio?
Tuseme ukweli, tuambiane ukweli na tumkanyage kwa ukweli, because huyu jamaa ametoka akaelezea vizuri, oh, kuna kesi iko kotini. Alafu baada ya hapo nani PRINCE CHALA amekuja akasema hapana, mimi hata sipendi ugomvi. Na yenyewe in fact this guy PRINCE CHALA huwa hapendi kelele, huwa hapendi kutusiana na machai na manini za pale TikTok. Yeye huwa anapenda kuishi maisha yake kivyake. So amesema aje, mimi hata sitaki kufuatilia hiyo kesi, nataka tu tuachane hiyo kesi, kila mtu a mind business yake, kila mtu akae na maisha yake. Lakini Smile Prince bado anataka kuendelea kuchochea zaidi, na saizi baada ya kusema ati yeye kuonyesha yani watu ni kama nyinyi ndo mlisema wrong, but yeye hakuwa amemaanisha hivyo, amegeuzia kesi ikaturn into PRINCE CHALA. Sasa PRINCE CHALA saizi ndo ati ako na makosa kwake, amemkosea na anahitajika kumapologize kwa sababu kitu ya kwanza anasema ati PRINCE CHALA alimsema yeye alikuwa na nyongesha na Cindy baby. Na Cindy kidogo kidogo ati yeye pia alikuwa ananyongesha na ule bibi ule demu wa Samir anajitanga nani? Ati alikuwa ananyongesha na huyo. So anasema yani saizi kulingana na yeye the mtu ambaye amekosea zaidi na amemkosea zaidi ni PRINCE CHALA ndo amefanya makosa juu yake. Yeye ndo anafaa kustakiwa kwa sababu ati yeye hakuna mahali hata mmoja alitaja ati yeye ako na vitu mbili. Guys, surely tulimsikia na video ziko hapa, evidence ziko hapa. Yani ametucheza kama ule nani mwenye mnamjua huyo nani, sitaki kumsema. Mwenye alipenda pale kwa interview anaulizwa mliongwa nini, hiyo pesa mlikuwa mnapewa ya kuimpeach Gachagua ni nini nini, akasema oh, si mimi. Na video ilikuwa mnajua huyo mtu ni nani, mimi sitaki kumtaja.
Sitaki kumtaja ni nani aligeuzia, mpaka anachezewa video yake na ni mtu huko kwao, mpaka anachezewa video yake anaambiwa hapana, hii si ni wewe, ni mimi, na si ninyi ni wewe ulisema hivi, ni mimi, lakini sikusemanisha hivi nilifanya hivyo. Ndo nani amefanya hapo hivyo. Na wallahi Prince Smile anaweza fanya mtu afungwe bure na yeye aonekane ako innocent. Because this guy aliongea mambo mingi kuhusu Prince Chala, kila mtu alimsikia, alimuita Karo, akasema ako na simu tu, akasema ako na vitu mbili na zote zina operate. Sasa ile wakati alisema vizuri ati alikuwa amempea mimba na akatoa mimba yake, ni mimba alikuwa amempea ya gari. Tuambiane ukweli, kwa sababu ameruka padi akasema oh, pad ilikuwa pad, nilikuwa nimemaanisha pad ilikuwa ni brake pad ya gari, unaona. Lakini wakati alisema kama amevaa pad, alikuwa anamaanisha ni gari imevaa ama ni yeye surely. Haki ya Mungu, Smile Prince, hapo umetubeba ujinga na umebeba kila mtu ujinga, kwa sababu ungetuambia tu ni zile chase crowd zako zenye tumekuzoea na kutafuta views, watu wangekuelewa na watu wangekusamea na ungerudia kawaida, kuliko kutoka huko kuwekelea makosa. Ni kama wenye walikuwa wanasikiza hiyo video hawakuwa wanaisikiza vizuri. Ni kama watu walikuwa walirekodi hizo video, walirekodi na ikaeditiwa na AI, si reality yenye wewe ulisema, because video ziko, wewe mwenyewe ukiongea, wewe mwenyewe ukitoa hizo matamshi, ukisema uko na receipt, ukisema sijui alitaka kukubaka mkiwa mnaishi single room pale ni sijui wapi pale hivyo, kila mtu ako na hiyo evidence na ako na hiyo nini, na alikusikia vizuri na walikuwa na kuwatch vizuri ukisema hizo maneno. So saizi wakati mambo imekuwa serious, imefika ukaona Chala amechukua hatua, akampeleka pale police station, akafungwa, akalala ndani, akapigwa na baridi huko hivyo nini nini, akasalimiwa na wafungwa vizuri, ndo anakuja anabadilisha statement pale kwa police station na akalipa bond, kwa sababu saizi vile tunaongea huyu Prince Chala ametoka pale, huyu Prince Smile ametoka na bond, ameachiliwa na bond na inafaa waende kotini. Na yeye mwenyewe ndo anasisitiza waende kotini, but Prince Chala mwenye alimstaki ako willing ku drop the case na awache hii mambo iendelee, because the fans wamemwambia aje, wameambia Prince Chala achana na hii mambo, maana nyinyi ni mandugu, nyinyi ni Mauria, mmetoka sehemu moja, achana na hii drama na hii China kufukuzana na kesi yenye hazina msingi, wachana na hii kesi, tupilia mbali, we msamee and move on with your life and your business, endelea kufanya mambo yako. Kwa nini usukumane na huyu kijana? Because hapa reality imeonekana na kila mtu ameona real. Makosa imefanyika na makosa iko side ya nani? Mtu ambaye ametafuta mwingine uchokozi. Hapa ni Prince, ni Smile Prince. Kwa sababu imekuwaje yeye amekuja juzi ndo amejoin sijui binary ku trade with binary nini nini, ndo ana advertise binary, but amekosa wale watu wa kunini, wale wanaitwanga wale watu watakuja ku advertise hii website yake ya trade naye. So akaamua wacha nitafute mtu wa kumchokoza ili niongelewe, ili jina yangu isikike, na huyu mtu akinirespond na mimi nipate kitu ya kumrespond, at least tuvurugane, watu wajue mimi nimeanza biashara mpya inaitwa binary. Inaitwa binary. Na kwa hiyo uchokozi yote akakuja akaingia vibaya kutusi brother yake na kumwekelea kitu yenye imeharibia, imerule picha mzima ya huyu kijana ambaye anaitwa Prince Chala. Kwa sababu kama Prince Chala angekuwa mbaya, anataka kuchukulia huyu jamaa hatua na mpeleke ndani na amsukume kabisa, hakika nani angetoboa? Hata kama amekuja na claim na kubadilisha kesi ati nani ndo aonekane ni mbaya, huyu jamaa aonekane ni mbaya, anahitaji kumapologize, sijui anahitaji kufanya nini, because anakuja anaanza kuclaim vitu hazi make sense. Mpaka anakuja kusema ati Prince Chala amshughulikiangi, hamtembeleangi, hakumfundisha kutrade, sijui hakumwenda kumtembelea hospitali. Na tunajua vizuri a person mwenye alienda kulipia Smile Prince hospitali wakati alikuwa amepigwa shock na stima, akakuja akalilia pale watu wakaanza kusema oh, umerogwa na keke, keke ndo amekusukumia mapepo, anataka kukuua, sijui nini nini nini. Mtu mwenye alienda kumlipia hospitali pale nje akiwa amefungiwa Kenyatta National Hospital kwa sababu hakukuwa hata na shilingi moja ya kulipa pale kwa kitabu aandikishe anaitwa nani, anaenda kutibiwa nini. Mtu ambaye alienda kumactivatia SHA ilikuwa Prince Chala.
Alienda akatoa pesa zake, na unajua kawaida kama una SHA ikienda kulipwa unalipanga all full years. Mwaka mzima lazima uilipe ndio ianze kufanya kazi. Alienda akamlipia pale full year, akamwandikisha, akamhakikisha kijana amewekwa kwa ward amelala. Saizi ameamuka anasema ati alikuwa unconscious, hakujua kama Chala alikuwa pale kumuona. Baada ya kukumbushwa na watu kuambiwa, wewe wacha ujinga, wacha kusema huyu jamaa ati hakukuja hospitali. Huyu jamaa ndo alikuja hospitali akakulipia SHA, na tuliona na tulijua kila kitu ikiendelea. Mbona saizi unaanza kuruka damu yako? So saizi ametoka jela, amekuja akasema vizuri, oh, kesi ameambiwa asiongelelee nini nini, lakini kotini ni lazima waende. Ni nani yako karibu na Smile Prince ya muadvise? Si watu waongee basi na Kendi, kama Smile Prince anaweza sikiza Kendi, because all the friend crew wenye wako karibu sana, wenye wako surrounded na ni Smile Prince, wanasema huyu jamaa asikizangi mtu yoyote, huwezi mwambie kitu akasikie. Si basi watu wajaribu kama anaweza sikia huyu mpenzi wake mgeni Kendi. Kama Kendi anaweza weza kumuongelesha Kendi, basi amuongeleshe, amwambie hapana, we wachana na hizi kesi unasukumana naye, wachana naye. Huyu ameamua kudrop kesi, ameamua hataki kufuatilia hii kesi, basi siwachane na kesi iishe, we endelea kufanya mambo yako, tafuta watu basi wakukua na wanakuadvertisia hii nini yako mpya yenye umefungua. Badala uendelee na kesi yenye inafanya mpaka watu wa jamii wanaona ni kama we ndo mbaya, unaharibia kijana mwingine maisha guys. Lakini mimi nimeshangaa. Ama ni sisi tulisikia zetu guys. Wewe ushaisikia kitu kama hiyo? Ati si kusema ako na vitu mbili. Nilisema vitu mbili ako naye ni gari. Si kusema ako si kusema ako na lips ya pink. Nilisema ile gari ya pink. Si kusema avae pad, nilisema pad brake za pad, brake pad za gari. Ai, ah, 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 ah. Ah, ah. Huyu kijana is a sharp boy. Hii ndio inaitwa mchezo ya town ni kama. Guys, anyway, my name is Biggie, hapa ndani ya Biggy TV.